Wameshtumu vikali madai dhidi ya viongozi au kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot kwamba alihusika katika mpango tata kati ya mamlaka ya viwanja vya ndege ya Kenya na kampuni ya Adani Group kwa usimamizi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, wakidai kuwa walimhusisha Cheruiyot na njama za kisiasa. Wakiwasilisha taarifa iliyotiwa sahihi na wajumbe 40 kati ya 47 wa bunge hilo, viongozi hao walisema kuwa madai hayo ni sehemu ya mpango mpana wa kisiasa unaolenga kumshambulia Seneta Cheruiyot katika ngazi ya kaunti na kitaifa. Wakati huo huo, wakimsifia Cheruiyot kwa kuwa na rekodi ya uwazi na kujitolea kwa watu wa Kericho na taifa kwa jumla.
Aaron Cheruiyot, Senator for Kericho County and the majority leader.
Tunajua vita hivi vyote vinaelekezwa kwa sababu ya msimamo wake ambao sisi tumeona kwamba atakuwa kiongozi wetu 2032 Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hivyo tunataka tuambie wale viongozi wanasiasa hasa katika kaunti yetu wanaoalika viongozi kutoka kaunti zingine wakuje wafanye siasa ya kumweza kumpiga vita Aaron kwamba haitawezekana.
Accusations are not only baseless but also part of a broader scheme aimed at destabilizing the current administration, popularly known as Kenya Kwanza administration, and undermining the leadership of His Excellency the President. These attacks are rooted in succession politics with an eye on 2032.
So we are calling upon those people who are plotting. We saw what is happening with the issues of JKIA. JKIA, Aaron is just a very small person in government, despite the fact being the majority leader. Yes. We trust the integrity of the same Aaron Cheruiyot, and he cannot do the same things that is being peddled by those guys in Nairobi.
Tukiachana hayo ni kwamba wakazi wa kijiji cha